Nataka niwaambie ukweli wana Mbeya. Mbeya ni miongoni mwa mikoa michache Tanzania yenye vipaji sana. Unamjua producer anayeongoza sasa hivi anaitwa nani? Anaitwa yule anatokea Mbeya. Yaani yule zombi Mbeya. Sasa pale wakati naambiwa kwamba licha ya mambo yote ni lazima sasa kama WCB Wasafi tuwe na tawi letu rasmi Mbeya. Na hii naizungumza kwa dhati kabisa, na katika hili nitamwomba sana Madam Tulia tushirikiane kwa pamoja. Nikitoka hapa nitampigia simu Estukizi, nitampigia Rayvanny pia, nitamwambia tunataka tutengeneze studio tuwe na tawi letu la Wasafi hapa. Naamini kupitia hiyo wasanii wa Mbeya wengine watapata nafasi ya kurekodi pale, kwa sababu zikirekodiwa pale itakuwa direct inatufikia sisi. Lakini tutasaidiana na Estukizi na Rayvanny kwa sababu wanatokea huku, pamoja na Tulia Trust kuhakikisha kwamba tunapata watu ambao kweli wanaweza kuiwakilisha Mbeya vizuri. Mimi naamini hapa kuna maproducer wakali, vipaji vya wasanii vilivyokuwepo hapa ni kiboko kweli kweli. Sasa ama baada ya salamu ile ya kisanaa, nimepewa leo bahati kubwa kuzungumza kiukweli, nafasi kubwa na ngumu kidogo, kwa sababu mimi unajua mtu wa mizuka sio maongezi. Lakini tusikizane sasa. Nimshukuru kwa kipekee sana Madam Tulia na Tulia Trust kwa ujumla, wamekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba wana Mbeya wanafaidika, wananufaika na kuhakikisha kwamba Mbeya sio kuonekana mkoa wa nyuma, si ndio? Nadhani ngoja nitoe miwani kidogo. Nadhani mimi ni shuhuda, mara nyingi nimekuwa nikija Mbeya na kila nikija nakuja kushiriki katika mambo tofauti tofauti ambayo Tulia Trust wanayandaa, lakini hayo mambo yote ni kwa sababu ya wana Mbeya, na ndio maana ninapopata taarifa hizo lazima niwe mstari wa mbele kuja, kwa sababu kwanza nanikutanisha na wakazi wa Mbeya, ambapo mara nyingi tunakutanaga kwenye stage tukikaa kama hivi karibu, inakuwa kwangu mimi ni faraja zaidi. Nikupongeze Madam Tulia kwa sababu huu ni mwaka wa 5 haya mashindano yanafanyika, na nadhani mimi ni mara ya pili leo napata bahati ya kuwepo.